Poa.
Mimi naitwa Yusuf.
Mimi naitwa Meshak.
Naam.
Umesema Islamu ndio dini ya kikweli na njia.
Na ya uzima.
Si basi unadanganya Wakristo wako hapa wote, sababu wanaamini kwamba Yesu ndiye njia na uzima.
Kwa nini? Na ni ukweli pia, sio baya.
Na pia nyinyi hamwamini kwamba huyu Yesu ndiye njia, sababu wewe ndio unaamini, lakini nimepatana na wengi wananiambia kwamba huyu Yesu ni nani kwako?
Mimi naamini. Mimi Yesu Soma, msomee hapo Qurani ile 171, alafu mimi nakubali Yesu ni njia, ukweli na uzima, sijakataa.
Kwako Yesu ni nani?
Na wewe ukiamini hivyo utapata uzima, lakini umekataa.
Sijakataa, ndio maana
Nitakuonesha umekataa. Soma andiko.
Aina 171.
Ndio.
Enyi watu wa kitabu,
Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wa kitabu. Hawa ni Mayahudi na
wagani hao?
Wa
Wakristo, watu wa kitabu.
Aha.
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Msipindukie mipaka katika dini yenu hiyo,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile yaliyo kweli.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Masihi Isa bin Maryam
Basi Yesu mwana wa Mariamu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
sisi tunamwamini kama mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu.
Na Yesu ni kiumbe ambaye ameumbwa kwa tamko, neno la Mwenyezi Mungu. Hiyo tunaamini kwamba yeye alikuwa ni neno, amezaliwa bila ya baba, amezaliwa na mama peke yake.
Iraneria
Hiyo ndio Uislamu.
Kwa hivyo swali la mwisho tu, Yesu ni nani na Mungu ni nani?
Yesu ni nani na Mungu ni nani? Anauliza swali la mwisho hilo.
gao beka.
Yesu ni nani na Mungu ni nani? Chukua Biblia tumweke sawa.
Tiga tobagwere abwo bono togende.
Nisomee kitabu cha Lili Yohana 17:3. Hiyo ni muhimu sana.
Yohana 17:3.
Yohana 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu, Yohana 17:3. Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe Mungu ni wa pekee na wa kweli, na Yesu ametumwa na Mungu, ni mtume wa Mungu.
Yesu si mtume wa Mungu, ilali Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni nani? Kwa andiko gani?
Eti kwa andiko gani? Genda kwende ase nkwerende ni Yohana one.
Si Biblia hapa.
Mbona fungue Biblia yangu kama nitakuwa nimekumbuka.
Fungua Biblia yako. Yesu ni njia, hatukatai, lakini alikuwa Muislamu anaenda kwa msikiti. Wewe si umeona anaenda kwa msikiti?
Ah, hakuna ajana kwa msikiti mahali.
Na hiyo pia ndio nilikuwa nataka kujibu kabla hatujaenda mbali. Sinagogi haimaanishi msikiti, inamaanisha kwamba hekaluni pa wana wa Mungu
Wanaabudu.
Hayo ni maoni yako.
wanapokutana.
Biblia inasema nini? Hebu kameraman kwanza zumu hii kitu ijulikane. Izumu vizuri ya waone hata walioko nje ya nchi.
Unajua kitu moja.
Hatubahatishi. Hapa inasema sinagogi ni nini?
Ntankoigorera.
Ebu
Ntankoigorera esimu. Tewe teiyo.
nikwambie, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sio nini?
Sikiza, ni tafsiri, ni tafsiri.
Na imeandikwa na Wakristo ama Waislamu?
Sikiza, imeandikwa na Wakristo, ni tafsiri.
Asante.
Tukienda katika agano zingine, katika Biblia zingine, sinasema ni yani ni hekalu takatifu.
Biblia zipi?
Nani ako na Biblia nyingine anisaidia hapa?
Hiyo kwanza
Ilete hii.
Ngojea, ngojea, ngojea.
ningependa kuona. Hiyo nasema sinagogi ni
Nani ana Biblia nyingine?
Fanyeni Google, fanya enda hata
hekalu.
Ni hekalu.
kama ni kwa Google.
Sikiza. Na pia wanasema, Wakatoliki wasema hivi, hiyo ni mahali. Nasomea pale Petro anapoambiwa katika mlima huu nitajenga nini? Hekalu yangu.
Kanisa sio sio soma 16:18.
Kanisa. Susome haraka.
Msomee, msaidie hapa.
Mathayo 16:18.
Wacha hata tumsaidie maandiko.
Getabu kieri kegoteba ng'aki
Yesu ni njia na alikuwa anaenda kwa msikiti. So wewe usipoenda msikitini shauri yako.
akamtuma mwana wake wa pekee.
Haufuati Yesu. Ndio.
Nami nakwambia
Nami nakwambia
Nogaguo
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
wewe ndio Petro.
Na katika mwamba huu nitajenga kanisa langu.
tanya korigereria ngote.
Sasa kanisa hili ndipo pale pale Yesu alipokuwa anaenda kuabudu ama ni wapi?
Hii kanisa linajengwa juu ya Petro. Unauliza ni wapi? 23.
23 inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Ndio. Nani? Kumbe ule mwamba ni shetani, sio kanisa liko pale pale kwa shetani.
Sikiza. Usiseme kwamba nimekwambia kwamba katika hekalu hii, katika mlima huu nitajenga nini?
Katika Petro anajenga kanisa.
Nitajenga nini?
Kanisa.
Kanisa gani?
Kanisa ya shetani, maana Petro ni shetani.
Petero hakuwa setani.
Akageuka akamwambia, akageuka akamwambia
Rudia tena. Soma mwenyewe Biblia yako, chukua.
Petro, nenda nyuma yangu
Hii haina yote.
Wapi?
Hii haina yote.
shetani.
Kumbe Petro ni nani?
Shetani.
Na kanisa
Sikia,
Nisaidie, nisaidie.
linajengwa juu ya nani?
sikia, sikia.
Ni ngapi? Ni ngapi?
Si maandiko
Iko wapi?
Hiyo
Chapter, chapter.
Chapter?
16 18.
Ngoja, tulia, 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 tulia.
Ngoja, ngoja.
16:23.
Iko?
Ngoja.
Soma
Iko wapi?
Sasa Biblia uisome kutoka juu uipate chini uielewe.
mwenyewe. Soma. Soma mwenyewe sasa.
Angalia, tulia tu kiasi. Iko wapi?
Soma hata
Mumesoma fasi gani?
16
Mumesoma fasi gani?
soma mwenyewe.
16, 23. Amalizie
23.
23.
18.
Haya. Sikiza.
Nitakuja kwako dada.
Sikiza, sikiza kwanza.
Sikiza, tunataka tuanze hii Biblia vizuri ndio tuweze kuielewa.
Sawa.
Naam.
Hapa Petero anapoambiwa, anaambiwa kwa jambo gani? Mbona akaambiwa hivyo?
Wewe rudia soma tu. Iwe mbona kaambiwa tunajua yeye ni shetani na kanisa imejengwa juu yake.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imepaswa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na kwa wakuu wa makuhani na washindi na kuuawa, na siku ya tatu atafufuka.
Ndio. Ndio.
Petero akamchukua akaanza kumkemea akisema, asa Bwana, hayo hayatakupata. Yesu anapoambia Petero kwamba toka, ni yale aliyokuwa anayoyapitia, yale Petero aliyokuwa anayasema.
Akamuita Petro nani? Amesema Petro ameitiwa na shetani ama Petro ni shetani?
Sikiza kwanza tumalize, sikiza kwanza tumalize.
Haya.
Yale aliyokuwa anayafanya, kitendo changu ndicho kitakachonifanya niitwe setani. Mimi si setani, ni kile kipi.
Wewe Petro ni shetani.
Sikiza.
Petro hakuwa shetani wewe bana.
Sikiza, ni kile kitendo ambacho namalizia.
Soma 23.
Kile kitendo ambacho Petero alichokifanya ndicho kilichofanya.
Hayo maoni yako.
Sikiza.
Haya, teremka chini.
Sikiza vile Biblia imesema. Sikiza verse 22. Petero akamchukua akaanza kumkemea. Petero hakukuwa na uwezo wowote wa kumkemea nani?
Wa kukemea.
Yesu.
Hakuwa na uwezo, hata hakuwa na nguvu.
Sababu alikuwa ameitwa.
Sawa, wewe endelea kuhubiri lakini umalize.
Mzee wewe ndio unajichosha. Endelea, endelea, endelea.
Endelea.
Watu funzane, achana.
Anaenda kanisa.
21 days cannot hear. Hawatasikia.
Sawa mzee.
Haya, sawa. Sawa.
Haya. Haya. Tuelewane tu kidogo. Hapa Petero anapoambiwa katika mlango wa 23 kuna kitendo kilichotendeka.
Aliambiwa nini mlango wa 23?
Sikiza, kuna kitendo kilichotendeka.
Sawa, sikatai. Akaambiwa nini mlango wa 23?
Nikuuliza swali. Nikuuliza swali kabla tujasoma Biblia sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa niko na wengi sasa, unataka yupi?
Huyu first born.
Anaitwa Mustafa.
Mustafa. Mustafa anaitanishwa na nani?
Anaitanishwa na bibi.
Na wewe. Petero alikuwa anaitanishwa na nani?
Na shetani. Yesu.
Sasa unaona, ngoja, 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 ngoja.
Rudia tena. Ameitanishwa na shetani.
Petero aliitwa na nani?
Petro kuitwa na
Ngoja. Petero aliitwa kuwa mtume na nani?
aliitwa kazi ni Yesu.
Na Yesu ndiye aliyemuita.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza alikuwa anaitanishwa na nani?
Wakati wa mwanzo alikuwa na Yesu.
Na Yesu, si ndio?
Ndio.
Yeye ni mtume wa Yesu aliyeitwa kufanya kazi na Sikiza hapo sasa, hapo mimi nataka tumalizane na wewe hapo.
Ni kweli alikuwa wa Yesu kabisa.
Hapo tunapofika ukurasa wa 22.
Tufungue gari
23.
22 anamkemea. Wa 23 sikiza vile anavyomwambia.
23.
Iko wapi?
Hiyo huwezi ona vizuri.
Ndio hii. Akageuka akamwambia. Nani akageuka akamwambia?
Yesu akageuka akamwambia.
Akamwambia. Aliyemwambia ni Petero. Mbona akamwambia hivyo?
Amemwambia nini?
Amemwambia nini?
Sikiza, sikiza, hiyo tunaenda hapo, tunaenda hapo.
Amemwambia
Bwana, hapo unakaa sana bila kusema.
Mbona akamwambia hivyo?
Hapo unakawia kusema.
haiko aje?
Nasoma,
Alitatu amemwambia
Anamwambia
bado nasoma, sikiza.
nini?
First, nenda nyuma yangu
Nani?
nani?
Petero. Sikiza. Anaambiwa aende nyuma ya nani? Yesu anamwambia aenda
Nani?
Petro.
nyuma yangu.
Nani hapo?
Petro nani?
Sikiza. Akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Setani.
Kwa hivyo amemuita Yesu, Yesu ameita Petro nani?
Setani. Kwa nini?
Kwa sababu Petro ni shetani.
Sikia, sikia, sikia.
Petero hakuwa setani. Ngoja tumalize.
Angalia.
Biblia ni yako, tutakupea uende nayo.
Ndio, hata ukitaka nikuletee ndio niko nazo mingi.
Angalia.
Utaniacha hii?
Siwezi kukuachia hii maana naitumia, labda nikuletee.
Oh, sawa. Utaniletea.
Ndio.
Acha tumalize. Ukikwasa kwangu,
Ukikwazo kwangu
Maana
ukikwaza kwangu. Sawa sawa. Mbona akaitwa setani?
ndio. Kwa sababu ni kikwazo kwa Yesu.
Kwa nini akawa aje kikwazo?
Kwa sababu hawazi ya Mungu bali ya mwanadamu.
mzigo.
Basi wewe ukiwa mzigo kwangu unafanya nini?
Wewe ukiwa mzigo kwangu nitakwambia nini?
Shetani.
Akamwambia wewe shetani enda zako.
Sawa basi
Sababu umekuwa nini?
Wewe umekuwa shetani.
si ni hiyo.
Umekuwa mzigo kwa
Umekuwa
Umekuwa mzigo, umekuwa shetani.
umenizuia kufanya kile ambacho nilichokuwa nikifanya.
Endelea.
Kwa hivyo Petero anapoitwa shetani hamaanishi kwamba Petero ni shetani.
No.
Anamaanisha aje?
Anamaanisha kwamba kile kilichokuwa ndani yake ndio shetani.
Hapa tukisoma andiko vizuri, tukirudia vizuri andiko.
Haya, acha
Unajua shida ni moja, sikia baba.
Hebu tulia, tulia. Tulia wewe, Mogaka tulia.
Hapa shida ni moja. Tusoma Biblia lakini kutufasiri hiyo hamna.
Tulia Mogaka. Mogaka tulia. Andiko liko wazi kabisa. Anasema akageuka akamwambia Petero, sawa? Direct, hakuna nyume kinyume nyume, hakuna fumbo wala nini. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
Okay, sawa. Hapo
Mfano ngoja. Mfano kidogo, nikimwangalia huyu nimwambie kuja nyuma yangu mwalimu, namaanisha huyu ni nani?
Unamaliza ni mwalimu?
Ni mwalimu, sawa? Petro ameambiwa nenda nyuma yangu, wewe ni nani? Shetani.
Haya.
Jibu vizuri, anakuwa nani?
Alimwambia hivyo lakini mbona akamwambia hivyo?
Anakuwa nani?
Mbona alimwambia hivyo?
Sasa hiyo mbona alimwambia hivyo haituhusu.
Nenda nyuma yangu shetani.
6:70 kitabu cha Yohana.
ngoja kabla
6:70 Yohana.
6:70 Yohana.
Sikiliza sasa. Yesu alikuwa na mashetani wengi katika wanafunzi. Mmoja alikuwa Petro, na kanisa limejengwa juu ya Petro, na Petro ni shetani. Ndio mwimbaji akaiba shaitani ndoretha waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku.
Yesu akawajibu.
Amen.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Yesu. Ni nini? Kumbe hata Yesu katika wanafunzi wake alichagua mmoja nani?
sikiza.
6:70.
Fasi gani?
Yohana 6:7, Yohana 6:70.
Nisome tena. Yohana 6:70.
Ndio.
Inasema hivi 6:70.
Love.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
So mmoja wa wanafunzi wa Yesu alikuwa shetani. Yesu anachagua na anachagua mmoja wa wanafunzi shetani. Tena anamuita Petro shetani. Na kanisa limejengwa juu ya Petro. So limejengwa juu ya shetani.
Acha naye apate nafasi pia.
Dada ujambo?
Niulize nini? Niulize nini?
Bila wewe.
Mimi ongojea, wacha niulize swali moja tu. Mkinijibu hiyo naenda. Yesu, Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi vitu tatu ni kitu moja ama ni vitu tatu?
Hizo ni vitu tatu.
Vitu tatu.
Aje.
Haje?
5:7 waraka wa kwanza wa Yohana. Hizo ni vitu tatu.
3:7
Waraka wa kwanza Yohana. Sasa kwanza nakuonesha zingine tatu ziwe sita.
6 3 3:7
Sio 3:7 waraka wa kwanza wa Yohana.
waraka wa kwanza wa Yohana
First Apostle of John.
3:7 inasema hivi 3:7, ngoja mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
5:7.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Naye Roho ndiye ashuhudiaye.
kwa sababu Roho ndiye wa kweli.
Kwa sababu Roho ndiye wa kweli.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Unasikia kuna watatu wanashuhudia wapi? Mbinguni, Baba, Neno.
Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Unasikia wao?
Na watatu hao ni umoja,
Ni umoja lakini sio kitu moja.
Imekujibu ni umoja. Umoja ni nini?
Yaani
wana ushirikiano,
Meaning ya umoja ni nini?
ni kama hivi unaona saa hii mimi
Umoja ni nini? Si ni kitu moja? Umoja ni nini?
kwa hivyo hajui Kiswahili.
Haya, baba yo, sikia.
Subiri, tulia kwanza.
Sisi hatujui Kiswahili.
Wacha nifundishe Kiswahili.
Hiyo Kiswahili sanifu.
Bibi na huyu na huyu tuna umoja. Ni kitu moja. Umoja ni nguvu. Wa Kenya tuna umoja. Kwani bibi ndio huyu?
Aje? Wala abaki.
Umoja ni tofauti na kitu moja.
Na ni umoja wa kimataifa pia ni tofauti.
Umoja wa Mataifa.
umoja wa kimataifa.
Unaona, umoja ni tofauti na kitu moja. So Roho, Mwana wana umoja lakini sio kitu moja. Wewe ni nini wewe?
Sasa si anifunze, si hapa hawezi nifunza hapo, never.
Kiswahili iko wazi.
Juu huwezi niambia eti Mungu, Roho na Mwana eti ni kitu different, never.
Ni different.
Hakuna, hakuna, never. Unaona, hiyo ni kitu moja.
Nimefikia sehemu, subiri.
Hiyo ni one thing.
Nimefikia,
Sikia.
Mogaka, sikiza,
subiri kidogo, kidogo, siendi popote, tulia hapo.
Mnaniapa kwa nini? Msiniape. Wacha nimalize.
Nimefika sehemu ambayo mimi hutoa zawadi.
Hakuna.
Nimefika sehemu ambayo mimi hutoa zawadi.
usiende Mogaka, hiyo zawadi ni yako.
Na hiyo zawadi inatoka kwa huyu kijana.
Amesema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho, si ndio?
Ni hivyo, nimesema hivyo.
Mungu Baba ni nani?
Tuko na Mungu.
Ah, Mungu Baba ni nani?
Sikia, mimi nimesema hivi. Nimesema Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu ni nani?
Eh?
Ni muumbaji.
Ni muumbaji.
Mwana ni nani?
Eh?
Ni mzaliwa.
Ni mzaliwa.
Na Roho Mtakatifu?
Eh?
Roho Mtakatifu.
Anayetuongoza.
Jina lake laitwa nani?
Eh?
Hiyo Mtakatifu. Ukitoa, atakayetoa jina la Roho Mtakatifu hapa nampa 1000. Anaitwa nani?
Eti 1000? Eti 1000? Uko na uhakika baba hiyo?
Saa hii. Toa jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Yusufu. Yusufu.
Naam.
Acha tukuulize. Si swali rahisi tu. Ikiwa unasema tutoe hiyo jina la Roho Mtakatifu. Aliitwa Roho Mtakatifu.
Jina lake anaitwa nani?
Lipo wapi? Tupe na wewe.
Kwa hivyo nyinyi hamjui.
Imeandikwa wapi?
Tupe nami nikupe 1000 katika Biblia.
Nasi tuwapeana hiyo elfu basi.
Kumbe hajui.
Nasi tuwapeana hiyo
Tulia, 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 tulia. Msomaji kwanza soma Qur'ani alafu turudi kwa Biblia.
Unaanza kwa Biblia ndio unakuja kwa Qur'ani.
Tulia.
Basi mambo yote umeshindwa.
Wewe umeshindwa. Si mmeshindwa. Tulieni.
Unataka
Tulia, tulia, kuwa tulia. 16:102 Qur'ani. Sikiliza Roho Mtakatifu hapa.
16.
Sasa wewe Biblia wewe umeshindwa. Tulia, tulia.
Ninauliza yule mmoja. Kwani Qur'ani ndio Roho Mtakatifu?
Achana na huyo makelele yaende ashindwe.
Haya, tunaendelea.
Unajua nimeuliza Wakristo wameshindwa kutoa.
Ngoja.
Nimesema nitatoa 1000.
Ngoja Muislamu atujibu.
Sasa inabidi Muislamu ajibu.
Aje Muislamu atujibu.
16:102.
Sema Wasikiza makelele.
Nani? Wewe makelele sikiliza.
Sema amebatizwa.
Ndio.
Sema Roho Takatifu yani Jibrili.
Sema. Rudia tena.
Sema Roho Takatifu yani Jibril. Ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki.
Kumbe Roho Mtakatifu according to Quran ni malaika Jibril ama Gabriel. Turudi kwa Biblia sasa tufundishe. Msomaji, sasa sikiliza Biblia. Sikiliza Biblia sasa.
Biblia.
Sasa sikiliza Biblia.
Eti Roho Mtakatifu ni Gabriel.
Wewe ondoa makelele nyuma yangu.
Gabriel ni malaika wa Mungu.
Unajua wacha kwanza. Unajua ukiambiwa kitu hujui, sikiliza nawe.
Sijamaliza.
Sikiza mzee.
Naona nilitaka kutoa jawabu katika Biblia lakini kelele zimejaa.
Mimi nimesimama hapa na ngoja ajibu.
Basi mwambie huyu makelele.
Amenyamaza. Akiongea mgonga.
Mpige goto hivi lakini sio sana.
Masaa pia
Haya. Haya.
Tusikize basi according to the Bible. Wapi mwalimu?
Mathayo 1:18 kwanza.
Mathayo 1:18.
Mimi niko kazi hapa kuwapatia kweli.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Aha.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Aha.
Mariamu
Subiri kwanza. Tumetulia. Haya, soma.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kumbe Mariamu mimba yake alipata kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu.
Aliyemjia Mariamu ili apate mimba ni Roho Tuone aliyemjia Mariamu ili apate mimba ni nani, ili tujue Roho Mtakatifu ni nani.
Mtakatifu.
Kitabu cha Luka 1 mstari wake wa 26.
1:26.
Ndio.
Sikiliza mafundisho bora.
1:26.
Ni hii ni mafundisho tuelewa.
1:26.
Ndio.
Mwezi wa sita.
Nani?
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti.
Anaenda kwa nani?
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Wabali Na jina lake Kumbe aliyekwenda kwa Mariamu ili Mariamu apate mimba ni nani?
bikira huyo ni Mariamu. Gabriel.
Na kwa mujibu wa maandiko Mariamu ako na mimba kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu.
Ambaye ni nani?
Gabrieli.
Nashukuru sana, tupatane wakati mwingine.
Baba Yusuf kiasi
Tupatane wakati mwingine, Mungu akipenda. Hiyo inaitwa dawa mitaani. Nitarudi tu siku nyingine. Nashukuru sana. Hiyo inaitwa dawa mtaani. Wakati mwingine inabidi unapomalizia unamalizia design hiyo.
Saa hii pia tumetembea kweli. Sasa nikunywa maji kidogo baada ya kusafiri na kutangaza dawa mitaani. Nimekueleza leo tumekuwa katika mji wa Mukuru kwa Njenga. Hapa ni Nairobi County, mtaa ni Mukuru kwa Njenga, constituency ya Embakasi hapa tukiwa kundi zima la Twahidi Islamic Preachers. Unamuona msomaji upande mwingine, na neema zake Mwenyezi Mungu ambariki, azidi kumuongezea, ampe afya. Na pia tunawaombea wote ambao wanaotufuatilia katika mtandao afya, nguvu, na pia walioko kutafuta riziki za halali nje ya nchi ya Kenya, Tanzania na kwingineko, Oman, Switzerland, kila mahala. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki, na pia mzidi kutufuatilia katika hizi dawa, na pia mtutie nguvu, kwa sababu dawa hizi zinahitaji support za Waislamu sana, kwa sababu ya kutembea hapa na pale. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila wakati tunawakumbusha na kuwaeleza, lakini mnakuwa kimya sana, ila tujue kwamba jukumu la dawa ni jukumu la kila Muislamu. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila leo tutakomea hapo. Kwa hayo machache tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.